Ya mtu fulani anaitwa mtu fulani.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu ntatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. His Grace the Bishop and all the priests here present, familia ya mwenda zake baba yetu William na watu wote ambao wamekuja kuomboleza na kusaidia familia kuzika mzee wao, nataka niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Sasa mimi nimekaa pale nimesikia maneno mengi sana, na mimi nimekuja nimesema kitu kimoja tu, whatever we do, tusisahau ya kwamba kuna watu wamefiwa, tumekuja kuomboleza na hao, si ndio? Hiyo ingine yote tunasema tu, lakini hapa kuna watu wamefiwa, tumekuja kuomboleza na hawa. Sasa mimi kwa jina naitwa Enock Wambua, senator wa kaunti ya Kitui, na mimi ndiye deputy minority leader katika bunge la Senate. Mimi ile ujumbe ambao nimefika nayo hapa siku ya leo ni ujumbe wangu na ujumbe wa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nimekuwa na my party leader Kalonzo Musyoka jana usiku, tulikuwa kule Mombasa na nikaomba ruhusa nimuache kule nikuje huku kuja kukaa na rafiki yangu ndugu yangu Senator Kinyua wakati anazika baba yake. Na Kalonzo akaniambia ukifika huko Laikipia peleka salamu zangu. Mmepokea salamu zake? Mmepokea salamu za Kalonzo Musyoka? Asante sana. Ya pili tuyaseo mwaseo inywe mwaseo mwesawa mwechonjo mwigangare mwetayari. Thank you. So ndugu yangu Senator Kinyua, pole sana. Mama pole. Tumekuja kusimama na nyinyi, nimeleta rambirambi zangu na rambirambi za watu wa kaunti ya Kitui na the entire Lower Eastern Region ambao siku hizi sasa inaitwa Mount Kenya South. Sisi tuko pale ndani. Tukiwa hapa tuko nyumbani. Ama hatuko nyumbani? Si tuko nyumbani? Tuko kwa watu wetu, adhoniwa wetu. Asanteni sana kwa kukaribisha. Sasa mimi niseme maneno mawili. Niseme matatu. Basi, ya kwanza, mimi nataka nitumane na sijui nani atafikisha ujumbe, lakini natumana. Wale watu ambao wanaongea na mtu anaitwa William Ruto, nataka kutumana huko. Mnisikie vizuri watu wetu. There are issues that we must never play around with. Maisha ya watoto wetu, we can never play around with the lives of our children. We can take different political positions here. We can do whatever we want to do, but the lives of our children is the future of this country. Mimi nataka niambie Ruto kitu kimoja tu kuhusu watoto wetu. Hii maneno ya abductions and killings of our children at such a time as this, it is wrong before men, it is wrong before God. Na siku moja unaona, unajua unaweza kuona wewe ni mtu mkubwa sana, umekaa mahali, lakini ujue siku moja, siku moja, you will not be on that seat.
One day you will not be on that seat. Na hawa watoto wa Wakenya, hawa watoto wa watu ambao unasema ni wakulima wa ndengu, as if kupanda ndengu ni dhambi. Hawa watoto, these children are precious in the eyes of their parents, just as your children are precious before your own eyes. Yaani vile mzazi wa mtoto ambaye huyo mzazi anapanda ndengu, vile huyo mzazi anasikia kuhusu mtoto wake, it is the same thing that Ruto feels about his own children. Watoto wetu tafadhali, Ruto, take care of our children. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi sitaki kuingilia siasa ya Laikipia. I am not qualified to speak about the politics of Laikipia. But I am qualified to speak about Kenyan politics. Kuna kitu moja tumefanya makosa makubwa sana sisi watu. Yaani tumeruhusu mtu ambaye sisi wenyewe, kwanza nyinyi mlichagua, mmeruhusu mtu akuwe every time akishika microphone ni kutukana Wakenya. Mesikia juzi amesema he can never be advised by people who have no PhD. Sasa hii Kenya watu wa PhD hapa ni wangapi? Si wachache sana. Sasa yeye aambiwe hivi, hata mawaidha ya mtu ambaye ana PhD kama yeye, na hiyo yake tumeambiwa na Mheshimiwa Omtatah, hata ina taswishi hatujui imetoka wapi, asikilize watu wa Kenya na aache kutukana watu wa Kenya. Hakuna haja kutukana watu. Ukisema kuongea, oh, watu wajinga. Ukisema kuongea, oh, watu wenda wazimu. Ukisema kuongea, oh, watu wako na kichaa. Stop it, Mr. President. The last thing, mimi nataka niseme ile siku ambayo nililetewa mashtaka nikaambiwa ati sasa hii mashtaka imeletwa kwa naibu wa rais. Aha, nikasema wacha nisome. Nikasoma, nikasoma, nikasoma. Ile kitu niliona pale, niliambiwa ati yeye makosa ile kubwa kabisa amefanya ni kuongea Kikuyu na kusema maneno ya shareholding. Mimi ni mtu nimesoma lakini sina PhD kama huyo mtu mwingine. Nikasema nipatiwe ile document ambayo imeestablish the Kenya Kwanza Coalition. Nikapewa, nikasoma, nikakuta kumbe maneno ya shareholding iko kwa document ya serikali ya Ruto. Sasa wewe umenipatia kazi kama naibu wa rais na umenipatia mwongozo, ukienda sema hivi na hivi na hivi. Nikisema unasema mimi ni mbaya. I said, Mr. President, solve your own problems. I will not have a hand in the impeachment of your deputy. Na kama ni lazima Gachagua aende, basi hata wewe muende nyumbani pamoja. Na mimi hiyo maneno nilikataa. Leo nimekuja kusema hapa Laikipia tukipumzisha baba yetu. My friend, my elder brother, my senior, my leader, Deputy President Rigathi Gachagua. Don't listen to what they are telling you. Wanakuambia ati wewe kuongea Kikuyu wewe unakuwa mkabila. Wakienda kwao wanaongea lugha yao. If it is okay kuunganisha Wakalenjin, it is okay kuunganisha Wakikuyu. If it is okay kuunganisha Wakikuyu, it is okay kuunganisha Wakamba. Tukikutana pale mbele tutazungumza. For now, my brother, hold your community together. Na hata ukikwambia nini, na viongozi niseme hii nikimaliza. No matter what they tell you, no matter what they tell you, don't look at Rigathi Gachagua. Look at your community and the future of your own children. Kwa sababu hapo ndio maneno iko. God bless you so much. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Wambua, kulingana na ratiba ambayo nilipatiwa na Senator Kinyua, tutafikisha hapo. Iko MCA.